Marhaban bikum fi kulli makani, karibu sana uwanja wa Benjamin Mkapa, Azam Sports Federation Cup 2022-23, live from Benjamin Mkapa Stadium, Dar es Salaam. Yanga Sports Club dhidi ya Kurugenzi FC kutoka kule mkoani Simiyu. Tunakwenda kusalimiana na waamuzi wa mchezo wa leo. Atacheza sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto, kikosi cha wananchi Yanga kama kawaida 4-2-3-1, Clement Mzize kule mbele, Bakari Nondo dhidi ya Ibrahim Abdallah Bacca katika ulinzi wawili wakati Juma Shaban. So, picha pamoja na waamuzi wa mchezo leo, waamuzi wa kati katika mtanange huu Esther Adalbert kutoka Singida. Kwa upande wa Kurugenzi 4-2 kama kawaida, akionekana Jefta John, Gift Saka Mangu, lakini Kevin John Kayongo, Abel Daud, Sadrikaze, kocha msaidizi wa Yanga, kocha kwa upande wa Kurugenzi akianzisha kabumbu, mwamuzi Esther Adalbert. Karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga Sports Club dhidi ya Kurugenzi FC kutoka kule, na kwa shuta bao ndani ya kamba mapema sana, inaweza kawa ni bao la mapema sana katika michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Sekunde tu ya 22 mpira unaingia ndani ya kamba, sekunde 22. Weka katika kumbukumbu zako, wananchi wanatangulia. Walianza taratibu kwa kujiamini sana Kurugenzi. Ile pasi akapewa Clement Mzize na shuti ambayo imekwenda moja kwa moja. Hassan Mbusi ameshindwa kucheza ule mpira, alikuwa kama anaogelea tu bahari ya Hindi, akiwa anakaribishwa katika jiji la maji chumvi. Yanga wakitangulia kwa bao la mapema mno. Nyeto Ibrahim Abdallah, Zawadi Mauya shaweka pasi ndefu ile, Juma Shaban inawekwa ndani ya nafasi nyingine kwa wananchi, ndani ya kamba, bao la pili, bao la pili kwa wananchi. Clement Mzize. Sasa shura inabidi ifanyike kwa walinzi hawa wa Kurugenzi. Dakika ya 5 wanaruhusu mabao mawili. Zawadi Mauya aliiweka ile kwa Juma Shaban, akatoka kama mshale akainyanyua ile ikaenda kukutana defender yule katika zile harakati za kustopisha ule mpira, akaenda kuweka mwenyewe ndani ya kamba. Jefta John akiweka kambani mwenyewe katika harakati za kuokoa ule mpira. Ya Maswa kwa Simiyu, David Bryson, Bernard Morrison, Zawadi Mauya imefika kwa Juma Shaban, weka cross moja ndani, Juma Shaban, mpira ndani ya kamba, tatu, Clement Mzize, Clement anafunga bao la tatu akiwakaribisha Kurugenzi katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Hey. Iliwekwa ile na Juma Shaban akainyanyua tu ile mpira taratibu, Clement akaenda kujitwisha mpira upande ndani ya kamba akiwa anafunga bao la pili katika mabao matatu mpaka hivi sasa. Binti mdogo kabisa kaa anafurahia naye vile vile anatetema. Kiazi Stefan, mpira umekuwa mrefu, amefanikiwa lakini anajaribu kucheza mpira anaotoa nje, kwenda kuutoa nje mpira ule, ile 50 kwa 50 ile. Mtu akaenda kulala. Zawadi Stefan Aziz kwenda kucheza Mzize tena, kainyanyua ile, lakini nafasi ya kuiondosha Justin Emmanuel, kona. Alipigwa chenga mlinda mlango Hassan Mbusi kaenda kuitoa ile defender Justin Emmanuel. Weka kona moja na nafasi tena nyingine, wanaokoa huku, amelala pale chini, lakini ngome inapigwa tena, ameinuka Hassan Mbusi. Alikuwa shaanza kuinuka na alishainuka, Lala tena. Kona inapigwa. Tazama ilikuwa inakwenda. Uliza aliumia wapi Hassan Mbusi? Alikwenda kucheza mwenyewe ule mpira ukamtoka pale pale akaumia, akalala. Shande Musa Aman. Hiyo ndio foul ambayo alikwenda kuchezewa Dennis. Hey. Aliingia nazo zote ile kwa Dennis Nkane. Shande Musa Mwadi Mauya jaribu kuipitisha ile, imepita katika njia Bernard Morrison wamechanganyana wenyewe na Clement. Bernard Morrison alikuwa kama anamwachia hivi na Bernard Imana naambia tulieni, ameiweka kwa David Bryson, kaiweka tena sasa kwa Clement Mzize. Mzize mpira anakwenda kucheza mlinda mlango Hassan Mbusi alikuwa anakwenda Clement akatafuta engo katika njia sasa Nkane. Nkane Stefan Azizi mpira wake umekwenda juu, aliingia nayo Dennis Nkane akaubutua tu kidogo hivi akauinua Ki Stefan Aziz, lakini mpira ukaenda juu, kaupoteza. Jaribu kuiweka sasa kwa Super Ben Bernard Morrison, na kucheza ile ngoma mlinda mlango Hassan Mbusi. Tazama mpira ambao ulikuwa umepigwa kwa Super Ben, kaenda kuondoa katika miguu ya Bernard Morrison kwa 50 kwa 50 ile. Tazama kwa miongoni mwa pasi nzuri sana ilikuwa Super Ben. Jafet William Ibrahim Abdallah Baka jaribu kucheza tena huku David Bryson anaweka mpira moja ndani huko Mzize! Bao la nne. Bao la nne kwa Yanga. Clement anauweka ndani ya kamba ule mpira. Hey. Mabao manne. Hassan Mbusi ana cha kufanya. Tazama David Bryson aliiweka kwa Nkane, akatani kidogo akairudisha kule ilipotoka kwa David Bryson. Mzize akaenda kuipiga kichwa kile kama cha mkizi hivi, shindwa kudaka mlinda mlango Hassan Mbusi, mpira unaenda ndani ya kamba akifunga Clement Mzize. Haya tena wanakaa vizuri, lakini Nkane, David Bryson, mpira umekwenda nje. Nkane umekwenda kugonga nguzo ile na ukaenda nje. Kwa jaribio lingine, shika kichwa, mpira umekataa ule kuingia. Kitu Sakamangu. Hey, kapita pale Stefan Aziz Ki. Nataka kusogea walipo wananchi. Alinyanyua mguu Gael Bigirimana. Haya, tuendelee na shughuli. Stefan Aziz. Stefan kaiweka katika njia, anapenda achia Bernard Morrison. Bernard kapiga chenga ndani ya kamba, bao la tano. Hakuwa na uchoyo Super Ben Bernard Morrison akamwekea tena kijana mdogo Hassan Mbusi, kama anajuta hivi kwa nini amekuja Dar es Salaam ndani ya bandari ya Salama. Anaadhibiwa tena mabao matano kwa Yanga. Waliupoteza ule mpira Kurugenzi na Gael Bigirimana, ikawekwa ile kwa Ki Stefan Aziz, akameileta hapa, akamwambia hapana, huko sehemu ambayo umeotea utakuwa umeotea. Akampa Super Ben, Ben akamwekea Clement Mzize, anafunga bao lake la nne katika mchezo huu na ni bao la tano kwa Yanga, zikiwa zimetimia dakika 45. Wanakwenda kupumzika sasa mara baada ya dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza. Karibu tena kipindi cha pili. Shoti tani Fil mubarati al-yawm 45 dakika, dakika 45 zingine tena, Yanga dhidi ya Kurugenzi kutoka kule Simiyu wakiwa wameanza kwa ukali kweli kweli. Uko nami kwa dakika nyingine tena 45 za kipindi hiki cha pili. Adalbert shanza ule mpira pembeni, David Bryson sasa weka mpira moja ndani kwa Mzize, mpira wake unakwenda nje off target. Ana mabao manne katika mabao matano ambayo Yanga wamefunga. Clement Mzize sambamba na wachezaji kadhaa. Stefan Juma Shaban amepita, Super Ben mpira unakwenda nje off target dhidi ya Tunduru, alipiga hat-trick Ismail Mgunda wa Tanzania Prisons dhidi ya Msitu. Nasreddine Nabi, kocha wa wananchi Yanga, anaongea na mtu yuko pale juu, toa maelekezo bila shaka. Nasreddine Nabi, na huyu ni kocha msaidizi Cedric Kaze na yuko katika bench upande wa wananchi Genzi. Bila shaka maelekezo yalikuwa yanakwenda kwenye bench la timu akitoa maelekezo. Shamaliza Cedric, I mean Nasreddine Nabi anawekwa chini kule, ni foul, yuko chini. Bakari Nondo ameshika mguu wake, lakini mwamba huyu eneo cha mbele Kevin John Kayongo weka mpira moja mzuri unakwenda kucheza kule, anautoa goalkeeper Eric Jola. Hii ndio unaweza kusema miongoni mwa nafasi nzuri pengine ilikuwa kupata bao kwa Kurugenzi toka dakika ya kwanza ilipoanza mpaka sasa, ambaye inakwenda Ben jaribu kupita nao Stefan Aziz anawekwa chini kule, foul na kadi ya njano inakwenda kutoka, kwenda kuchukua kadi ya njano Jeremia Mayombya jaribu kumtoka nahodha, akiniambia hapana, huwezi kwenda hivi. Na kurusha Juma Shaban Yale Bigirimana wamechukua ile ngoma. Shayo Bruno John Shayo Jafet Sozigwa Kevin John Kayongo Kevin kawapoteza ule mpira Kevin. Mabadiliko anafanya Kurugenzi, anakwenda kwenye bench Bruno John Shayo ambaye alikuwa anaonekana kuchachatika. John Kasanzu ndo anaingia katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma, lakini Namungo akaenda sare mabao 2-2 na Kitayosce kutoka Tabora katika uwanja wa Ilulu. Na matokeo ya mikwaju ya penalty, Namungo alipita kwa mabao matano penalty 3-1. Hiyo ndio jaribio la Kurugenzi. Anafanya nini? Ambundo. Oh! Pasi ya kisigino ile imefika kwa Farido Kadani, pira kamata mlinda mlango Hassan Mbusi. Wameenda kutoa nje. Ki Stefan weka kona moja ndani, mpira unakwenda nje. Alikwenda kujitwisha ule mpira, lakini umetoka nje kidogo tu kwenye lango la Kurugenzi. Anacheza tena huko Jeremia Mayombe anapoteza, cheza Yusuf Athuman, Ki Stefan Azizi. Anawachambua. Alikuwa anawachambua pale Stefan. Kiona hapana. Nguvu sana za miguu Ki Aziz Stefan. John Kasanzu jaribu kupambana tayari ukishaotea Kevin. Kevin wakishaotea. Sio kazi kweli kweli. Pascal Joseph, mwamuzi msaidizi nambari 2. Kasanzu John. Hey! Kaenda mtu mzima kaogelea ile kwa John Kasanzu. Kevin John Kayongo. Kevin Jafet Sozigwa.
Kevin John wanaopoteza. Stefan sana za miguu kwenda kucheza Bakari Nondo, Gael Bigirimana kwenda kucheza shuti mbele ndani ya kamba. David Bryson hatimaye ameweka mpira ndani ya kamba. David Bryson na akiwa anatabasamu mlinda mlango Hassan Mbusi. Mashabiki wa wananchi kama walikaa muda hivi bila kushangilia bao, ilianzia kwa Bakari Nondo Mwamnyeto kwa Gael Bigirimana, akawekewa ile David Bryson akanyoosha tu mguu wake wa kushoto ule, wakati unaenda mpira ukakatika njiani hivi ukampeleka sokoni mlinda mlango wa Hassan Mbusi. Halmashauri ya wilaya Maswa kule Simiyu wakiadhibiwa. Juma Shaban, Yusuf Athumani kaucheza na mkono, mwamuzi anasema sijaona nafasi tena. Oh, Ambundo, Faridi Musa, David Bryson tena, David Bryson, nafasi tena kwa wananchi, hiyo hapo. Bao lingine tena, bao la saba, na anakwenda kusujudu Yusuf Athumani, anakwenda kushukuru na staili zile zile za ubani za nani yule? Yusuf Athumani anaweka mpira ndani ya kamba, bao la saba kwa wananchi. Amefunga David Bryson, akafunga Yusuf Athumani, wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi ya kwanza katika kikosi cha wananchi. Tazama hilo bao, akaenda kumpiga chenga mlinda mlango Hassan Mbusi, akapasia zile nyavu tu, akalala ile, anaweza akawa ameumia pale pale mlinda mlango Hassan Mbusi. Safari hii amenyanyuka, bao zuri sana anafunga Yusuf Athumani. Staili zile zile kama za Sako hivi. Sako akifunga anafanyaga vile vile, sema yeye huwa shabiki kindaki ndaki kiko hapa, lakini baadhi ya wapenda kabumbu vile vile wa taifa mbalimbali nao wako hapa wakishuhudia. David Bryson, Stefan, David Bryson nzuri sana hiyo, lakini anakataa bado, mali iko kwa wananchi. Yusuf Athumani kamata goalkeeper. Haya, Stefan Azizi kamwekea nani? Nafasi nyingine Nkane, mpira amekwenda nje. Zawadi Mauya ameshika kichwa, Djigui Diarra anakuna zile rasta zake. Faridi Musa, Stefan Aziz kamwekea Juma Shaban, Zoda Bemba, nafasi kwa Yanga ndani ya kamba, Yusuf Athumani, bao la pili kwake, bao la 8 katika mchezo wa leo. Djigui Diarra anacheka tu. Huyu dogo upande wa kulia wekundu wa Msimbazi, upande wa kushoto wananchi, lakini anatetema. Hassan Mbusi mlinda mlango sasa amelala chini. Angalia build up ya goli, Stefan Azizi, pasi mujarabu kwelikweli kwenda kwa Zoda Bemba. Juma Shaban akaenda kupress tu katika lango lile, Yusuf Athumani akihitimisha safari ya build up ya bao la 8 kwa wananchi katika mchezo huu wa leo, wakiwa na furaha wananchi. Hatimaye dakika 90 za mchezo wa kombe la shirikisho la Azam raundi ya pili ama hatua ya 32 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unamalizika mchezo. Yusuf Athumani anasujudu kumshukuru Muumba kwa kuweza kupachika mabao mawili katika ushindi wa mabao 8 kwa wananchi Yanga. Makocha wawili wakiwa wanasalimiana. Papapana sana, amekuwa vizuri. Djigui Diarra akiwa anakwenda kumpa pongezi mlinda mlango Chipukizi Hassan Mbusi. Dogo naye huyu anatetema. Sasa huyu mwamba. Nam, kwa dakika zote 90 za mchezo huu Mashuti ambayo yamelenga lango ni 11 kwa Yanga, moja kwa Kurugenzi ambayo hayakulenga lango, 14 kwa Yanga, sifuri kwa Kurugenzi. Asilimia 81 kwa upande wa wananchi Yanga, asilimia 19 ndio umiliki wa kabumbu kwa upande wa Kurugenzi kutoka kule Simiyu. Kapa full time Yanga 8 Kurugenzi 0. Hadi wakati mwingine, bye bye.